Isa ya unaangalia namna ambavyo maji yanatuama mengi kabisa ya kutosha, lakini namna ya kuyahifadhi tu ndio changamoto. Lazima tuamke, lazima tuone namna ya kuhifadhi maji mengi sana haya. Pembeni tu ya barabara, wala hayachimbwa bwawa, ni mfereji umechimbwa pembeni ya barabara hapa. Maji mengi sana, lazima tuwaze, to think deep, wanasema Waingereza, to think deep, namna ya kuconserve maji. Same sio kame kama ambavyo tunafikiri, lakini hatujaweka mkakati wa thabiti wa kupambana na ukame. Haya ni maji mengi sana, na hapa ni pembeni tu ya barabara. Nakumbuka ametembea na amenywa chini mpaka kafikia hatua hii ambapo yametulia sana. Na huu ni upande wa kwanza barabara, lakini pia tuhame upande mwingine wa barabara, ona maji bado yametuama, na hizi ni mvua za kwanza kabisa. Ikiwa leo tarehe 17 kama sio 18, mapema kabisa mwezi wa 3 2025, hapa ndio mvua zinaanza kabisa na yameshaanza kutuama mabwawa hivi. Nini ambacho naweza kushauri ni serikali kwa ujumla, lakini pia watu binafsi, mashirika waweze kuwekeza nguvu kubwa kwenye uchimbaji wa mabwawa na namna ya kuconserve maji kwa ujumla. Haya ni maji tu ambayo yanatembea chini, lakini pia kuna maji ambayo yanaweza kuvunwa kutoka kwenye mabati yetu, kutoka kwenye mabati yetu kama ambavyo unafuatilia na kutazama. Mimi na tamani tu kuwaletea kwenu au kwetu Wanasame, tuweze kutumia akili zetu kufikiri kwamba bado kutokomeza ukame inawezekana kabisa. Maji ni mengi sana, maji ni mengi mno, maji ni mengi mno. Ile changamoto ni kwamba haya maji hatujaamua kuyahifadhi tu na yatusaidie kwa ajili ya baadaye. Baada ya miezi kadhaa tu, nitakuletea video hii, nitaiunganisha na video zingine. Mwezi wa 6 tu, wa 7, wa 8 patakuwa ni hapa fine, ukame wa kutosha. Kwa hiyo haya maji yangeweza kuhifadhiwa kwa njia moja au nyingine. Tungeweza angalau kila familia ikaweza angalau kuconserve lita milioni 2 kila familia, kila nyumba. Hayo maji tukayatumia kwa kipindi kifupi ambacho panakuwa pana ukame. Hapa ni barabara ya Joyland kuelekea Ruvu, ambapo pembeni kabisa ya barabara ambapo maji haya yametuama na ni mengi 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 kweli. Kwa hiyo kila familia tungeweza kuconserve angalau lita milioni 2 kila familia, kila nyumba, kila nyumba angalau lita milioni 2. Alafu baada ya hapo tunahifadhi. Jua likianza tunaanza tunatumia, kipindi cha mvua tunaotesha miti. Alafu kipindi kile cha ukame muda mfupi ule tunatumia yale maji ambayo tumeyasave, kila nyumba angalau lita milioni 2. Tungepiga hatua moja kubwa sana. Mimi naanza kuwaza na kupambana angalau mwaka huu niwe na kisima cha maonyesho na cha darasa angalau chenye lita milioni 2 kwa ajili ya kuanza kufundisha kwa vitendo. Haya ni maji mengi sana ambayo yanajikaukia tu. Kumbuka maji mpaka afikia hatua hii, kumbuka tu yamekunywa chini, yametembea mpaka kufikia hatua hii.